Nilipokuwa nikisoma kitabu kimoja kinachoitwa Change Your Thinking, Change Your Life, kilichoandikwa na Brian Tracy. Yaani kitabu hiki kwa tafsiri nyingine kilikuwa kinamaanisha kwamba badilisha fikra zako, badilisha maisha yako. Kuna mambo mengi sana nilijifunza katika kitabu hiki, mengi mno ya kimsingi ambayo ni vizuri kuyafahamu. Lakini moja kati ya kitu ambacho nilijifunza katika kitabu hicho, kuna kitu kimoja amekielezea kinaitwa Power of Expectation, yani nguvu ya matarajio. Expectation ni nini au matarajio ni nini? Matarajio ni ile hali ya kuwa na imani thabiti yenye nguvu kwamba unategemea kuna kitu kitatokea mbele yako. Kwa mfano ni kama vile mama mjamzito ambao anakuwa na matarajio kwamba kuna siku atapata mtoto. Kwa maneno mengine inaweza kusema kwamba matarajio ni ile hali ya kuwa na matumaini ya kile ambacho unakitarajia kinaenda kutokea. Kwa hiyo mtu anayepoteza matarajio ni mtu ambaye amepoteza matumaini, au unaweza kusema mtu ambaye amepoteza imani juu ya kitu fulani. Huwezi ukasonga mbele kama huna matarajio ya kitu fulani unakitarajia. Huwezi kuwa na hiyo nguvu ya kufanya uendelee kusonga mbele. Kwa hiyo watu ambao wanataka kuturudisha nyuma, vitu ambavyo wanavifanya ni kututengenezea mazingira kuonyesha kwamba kitu au vitu ambavyo tunavitaka haviwezekani. Kwa hiyo ubongo wako unapokubali yale mawazo kwamba kitu fulani kweli nimeambiwa hivi hakiwezekani, ndipo inakuwa ni mwanzo wa wewe kupoteza matumaini juu ya jambo fulani. Kwa hiyo kwenye kile kitabu Brian Tracy amejaribu kueleza baadhi ya faida nyingi sana za kuwa na nguvu ya matarajio juu ya jambo fulani. Na mimi nilizinotice faida tatu tu. Na jambo la kwanza ni kwamba unapokuwa na matarajio, matarajio yanakupa nguvu ya ziada. Kuna story moja nilisoma inahusu binadamu na fisi. Unajua binadamu ana mazoea akiwa anatembea huwa ana tabia ya kurusha mikono hapa na pale. Sasa hiyo story inasema kwamba fisi alikuwa anamfuatilia binadamu kwa nyuma. Fisi akilini mwake alikuwa anadhani kwamba binadamu anapotembea, ile mikono anavyorusha kwamba itafika muda itaanguka, ataichukua, yeye atapata kitoweo chake. Ndivyo alivyokuwa anategemea hivyo. Kwa hiyo baadaye yule fisi alimfuatilia yule binadamu kwa muda mrefu sana, akiwa naye anatarajia mikono itaanguka atapata chakula. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo nguvu ya matarajio aliyokuwa na fisi ilimfanya atembee muda mrefu zaidi. Kwa hiyo moja kati ya faida ya kuwa na matarajio ni kukupa nguvu ya ziada. Jambo la pili ni kwamba matarajio yanakupa ujasiri wa kupambana na changamoto. Changamoto ambazo zitakazotokea itakuwa ni rahisi kwako wewe kuzikabili kwa sababu ya kile ambacho unakitegemea kupata baada ya. Jambo la tatu, matarajio yanavutia miujiza ya Mungu kwenye maisha yako. Kama mtu hana matarajio, hata Mungu mwenyewe anaona kwamba mtu huyu hahitaji kusaidiwa. Unaweza ukawa una shida, lakini kama hauonyeshi unatamani kutoka katika hiyo hali, huwezi ukatoka, huwezi kupata msaada. Nilikuwa nasoma story moja kwenye Biblia ya kuhusu vipofu. Vipofu walimwendea Yesu. Walipofika kwa Yesu, Yesu akawauliza, nyinyi mnataka niwafanyie nini? Vipofu wakamwambia, tunataka tuone tena. Yesu akamwambia kwamba basi pokeeni sawa sawa na imani zenu. Yaani kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba aliwaambia pokeeni sawa sawa na matarajio yenu. Pokeeni, mlitarajia hivi basi pokeeni. Unapokuwa na matarajio juu ya jambo fulani, inavutia Mungu hutenda muujiza katika maisha yako wewe. Kwa hiyo jambo ambalo nilijifunza katika kitabu hicho ni kwamba ni lazima kuchukua hatua kwenye kila kitu ambacho kile tunakitarajia katika maisha yetu, na kuna nguvu kubwa sana katika matarajio. Na mimi nina imani kile ambacho wewe unakitarajia katika maisha yako hakitakufa. Mungu atakusaidia, utakifikia.